What's up my beautiful people, it's me again George's Kitchen, na leo nimewaletea namna kupika machalari ama ndizi maharagwe. Recipe ni nzuri sana. Kama unavyoona hapa, nitaweka mafuta robo kikombe. Yakishapata moto kiasi, nitaweka kitunguu maji ambacho nimekikata tu size kama hivyo, na ni kimoja. Kama ni vidogo sana unaweza ukaweka viwili, cha kwangu kilikuwa kikubwa. Na raha ya chakula ama mboga, weka vitunguu vingi, inaongeza ladha zaidi. Vikishakuwa golden brown kiasi kama hivyo, nitaweka kitunguu thomu pamoja na tangawizi kijiko kimoja cha chai. Utavikaanga vyote kwa pamoja, hakikisha moto wako ni wa size ya kati na uwe unakoroga koroga ili visiungue vitunguu vyako. Baada ya muda kiasi nitaweka karoti. Nimetumia karoti moja na nili grate kama hivyo unavyoona hapo. Nitachanganya tu vizuri hivyo na kuiacha ijipike mpaka itakapolainika kama hivyo unavyoona. Ikishalainika tu kiasi hivyo, utaweka sasa nyanya pamoja na hoho, pilipili hoho. Nyanya nimetumia moja tu na pilipili hoho nimetumia nusu. Na nimeweka nyanya moja kwa sababu ndizi hazihitaji nyanya nyingi. Kwa hiyo hakikisha karoti zako ndo ziwe nyingi tu kiasi. Umeona? Kwa hiyo nitachanganya tu kiasi kama hivyo kidogo, na nitaacha ijipike tu kidogo kwanza kama dakika moja. Na kama ukiona nyanya zako hazijalainika tu vizuri, utaweka chumvi kwa ajili ya kulainisha nyanya. Umeona? Pima tu chumvi yako kiasi, unajua hii inaweza ikatosheleza ama haitotosheleza, utakuja kuongeza baadaye. Baada ya nyanya zako kulainika vizuri, nitaweka curry powder kijiko kimoja cha chakula. Kwenye spices siwezi kukupangia uweke kiasi gani, na siwezi kukuambia uweke hii au hii, ni pendekezo lako tu mwenyewe. Kama unavyoona hapo, nitaweka na mchuzi mix kutoka Malongo Food Products. Hawa ndo wamefanikisha pishi letu la leo na viungo vyao ni vizuri sana. Nitaweka na tomato paste kijiko kimoja cha chai, na nilikuwa na malizia malizia tomato paste yangu. Nitachanganya tu kiasi kama hivyo unavyoona. Ikishalainika vizuri, nitawekea sasa ndizi. Na ndizi hapa nimetumia ndizi Kimalindi na ndizi Uganda. Zilikuwa ndo zimebaki nyumbani, kwa hiyo nikabidi tu zitumie zote. Nitaweka tu kiasi kama hivyo, afu nitachanganya vizuri. Make sure umezimenya afu umeziosha vizuri. Baada ya kuweka maji tu kidogo kwenye ndizi zetu, na nitaacha ichemke kwa dakika 5, alafu nitawekea maharage ambayo yamechemshwa tu vizuri kiasi chako mwenyewe, lakini mimi napendelea yawe mengi, yani niyaone kwenye ndizi. Umeona? Kwa hiyo nitaweka tu kiasi yaliyochemshwa hiyo, alafu nitachanganya kidogo. Hakikisha kwanza unaweka maji kidogo kwanza, na hiyo ni sio lazima, unaweza ukaweka maji mengi kwa mkupu mmoja, lakini mimi naona mamangu aliniambia ukiweka maji kidogo kwanza ukachemsha inaleta ladha zaidi. Kwa baada ya hapo nitaongezea maji, ama kama utakuwa na supu ya maharage unaweza ukaweka, alafu nitaongezea na chumvi kiasi. Nitafunika na kuacha ijipike kwa muda dakika 5 mpaka 10, na ndizi zako zitakuwa kama hivyo. Bado hazijaiva, lakini nitawekea sasa nazi, na nazi nimetumia hiyo kipakiti kizima cha Azam, na nitaweka yote. Unaweza ukatumia nazi ile ya kukuna ukaweka tui mara mbili, yani tui jepesi pamoja na tui zito, lakini mimi sikuwa nayo kwa wakati huo. Kwa hiyo nitaweka hivyo afu nitakoroga vizuri. Hakikisha moto wako usiwe mkali sana. Ukiwa mkali sana, ndizi zako zitaanza kuungua chini, I mean zitaanza kushika na zitaungua na zitakuwa hazina ladha nzuri tena. Utakoroga vizuri hivyo na ufunike na kuacha ijipike tena kwa muda. Kama unavyoona hapo, mchuzi umekuwa mzito, Imekuwa shete shete, ndizi zinanawiri, ndizi ni tamu hizi. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache kusubscribe na kubofya kengele itakayotokeza pembezoni mwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Umependa video hii, please nakuomba usiache kulike, comment, share kwa marafiki na pia waweze kufaidika. Recipe ni nzuri hatari. Tachanganya vizuri hivyo ili kuendelea kufanya mchuzi wangu uwe mzito vizuri na ndizi zimeiva vizuri kabisa. Kama unavyoona hapo, nikaweka na parachichi langu pembeni. Thank you so much for watching na nawatakia siku njema. Bye bye.